Pikipiki hizi zina jumla ya thamani ya shilingi milioni 45. Kwa hiyo sasa tumemaliza awamu ya kwanza kwa kupatia usafiri watendaji wetu wa kata ambao utawawezesha kufanya kazi na kuwarahisishia majukumu yao ambayo wanayafanya huko ya kumsaidia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi ambao wanawahudumia huko kwenye ngazi za kata. Wakafanye kazi kwa haki, wakafanye kazi kwa mujibu wa kwa haki, kwa utaratibu na kufuata kanuni pamoja na sheria. Tusimuonee mtu, tuhakikishe miradi yote ya maendeleo ambayo ipo katika kata zetu ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha na anaendelea kuzileta, tunaisimamia kwa uweledi, kwa umakini na ufasaha mkubwa sana.
10 ilikuwa bajeti ya 2021 tumeshawapatia, na bajeti hii ya 21/22 tumemaliza pikipiki 15. Mtendaji wa kata, afisa kilimo wa kata anapokuwa na safari, basi ushirikiano uwe mzuri. Mtendaji wa kata ndio mkurugenzi katika ngazi ya kata, anaratibu shughuli zote. Naamini kuwakabidhi watendaji wa kata, shughuli zitakuwa zimerahisishwa.
Basi tunamshukuru wote kwa pamoja, pamoja na Mheshimiwa Rais, pamoja na upataji wetu wa pikipiki, basi tupo kipindi kizuri cha bajeti ya halmashauri. Kwa hiyo si jambo baya likiwekwa kwenye bajeti ya mafuta ili tuweze kuendeshea hizo pikipiki. Rais, nirudie kwa mara nyingine ya kumshukuru kwa sababu wateuzi wake aliowateua ni watu imara ambao wamesababisha mpaka sisi kupokea pikipiki, lakini na mwenyewe kusimamia uchumi wa halmashauri kuweza kutuwezesha.